Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Hebu tuweze kupungiana mikono. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru mama kwa somo zuri ambalo umelileta,
We thank you for a good message that you've brought.
somo ambalo lina mkazo wa siku ya leo kwamba tumebarikiwa ili kuweza kubariki.
The message emphasizes that we have been blessed to bless.
Tumebarikiwa.
Blessed.
Haleluya. Na mimi nimebarikiwa sana. Nikawa natamani na mimi nijibu maswali nipate ile nyekundu.
The pastor's been blessed too.
Kwa hiyo ninashukuru sana madam kwa somo zuri hilo kwa watoto.
I'm thankful for the message.
Ninashukuru sana kwa uongozi wa ATAPE
I thank you, ATAPE leadership,
na hasa kiongozi wa ATAPE wa hapa pamoja na mchungaji
especially the ATAPE director and the pastor here,
kuweza kunikaribisha ili niweze kubarikiwa siku ya leo.
to welcome the pastor to be blessed today.
Kwa hiyo ninawashukuru sana viongozi wangu wa ATAPE hapa wa conference pamoja na ngazi ya taifa.
I thank you all, conference and national ATAPE leaders.
Ninawashukuru kumwona rafiki yangu hapa
The pastor's grateful
Na mimi nimebarikiwa sana. Elda Mwambapa pamoja na wazee wangu hapa Mzee Bina na Mama Bina.
for Elder Mwambapa, Mr. and Mrs. Bina.
Nimemfahamu Mzee Bina zamani sana,
I have known Pastor Elder Bina for a long time.
mimi nikiwa kijana zaidi, yeye akiwa kijana mkubwa kidogo.
While a young youth,
Na ninashukuru kwamba nilipokaribia kuoa
at the time when I was about to get married,
nikamwomba kwamba asimamie mambo yangu
I asked him to coordinate my affairs, and he accepted it.
na alikubali, na mambo yangu yalinyooka vizuri.
And my things went quite straight.
Kwa hiyo ukiwa na Mzee Bina mambo yako yananyooka.
If you have him, your things will be straight.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana mzee pamoja na mama.
May God bless you, Mr. and Mrs. Bina.
Ninashukuru sana kuwaona watu wengi ambao tunafahamiana hapa.
I'm so grateful to see several faces that I know.
Siwezi kuwataja wote, lakini ninafurahi sana kuweza kuwaona. Mungu aweze kuwabariki.
I can't mention you by names, but I'm happy to see you.
Mara ya mwisho kuweza kusimama mahali hapa,
Last time to stand here
nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2014.
was 2014.
Nilikuja kwenye makambi hapa.
There were the Feast of Tabernacles here.
Nilikuwa na Dr. Mgerwa, Pastor Baraka Butoke na mimi.
I had Dr. Mugera, Pastor Baraka Butoke, and Pastor Mbuti.
Kwa hiyo tulikuja kwenye makambi ya hapa mtaa wa chuo kikuu.
So the three came to the university tabernacle feast.
Kwa hiyo baada ya hapo sijawahi tena kurudi mahali hapa.
Since then, he has never been here before.
Lakini nashukuru sana Mungu amekubali kwamba siku ya leo niweze tena kurudi.
I'm grateful that it has pleased the Lord for me to be here today.
Kwa hiyo Bwana aweze kuwabariki sana.
May God bless you so much.
Tumebarikiwa. Amina. Tuombe.
We pray.
Baba yetu wa mbinguni, watu wako wako tayari kusikiliza ujumbe.
Our Heavenly Father, your people are ready to hear your message.
Mimi tu niwe chombo kidogo, lakini wewe uweze kuonekana na watu wako wavutwe kwako, waandaliwe kwa ajili ya ufalme wako, lakini waweze kuwa mashahidi wema wakati wa sasa, waweze kuwa nuru na taa, hatimaye wengi wakufahamu wewe kupitia wao.
Use me as an instrument, but be seen, and let your people be drawn unto you. Prepare them for the kingdom. Let them be good witness at this time. Let them be light unto the world, that many should know you through them.
Ndilo ombi langu katika jina la Yesu Bwana yetu, amen.
This is my prayer in the name of Jesus. Amen.
Ninashukuru sana, shukrani naona zinaendelea kutoka. Nashukuru sana kwa sababu ya vikundi na kwaya nyingi zilizopo hapa.
I thank all the choirs and groups that have been singing.
Nimebarikiwa sana na nyimbo.
I have been blessed by the songs.
Wengi wameimba hapa na solo, Mbaga, Mwazini na wengine.
Many have sung here, Baga, Mwazini, and the rest.
Na hata mwingine aliyeimba hapa alinishangaza, maana nilimwacha akiwa mdogo.
And I was amazed by one singer who was so young when I left him, and now he's really big.
Sasa hivi ni mkubwa. Yule binti wa Pastor Mlozi sijui yuko wapi. Yule pale.
The daughter of Pastor Mlozi, she is there.
Bwana akubariki, nimekuona.
God bless you.
Somo la leo linasema Danieli mwana ATAPE mwadilifu.
Our message today says, Daniel, the faithful member of ATAPE.
Danieli mwana ATAPE mwadilifu.
Daniel, the faithful member of ATAPE.
Nimeona nichague hii title, hiki kichwa hiki, ili kiweze kutuhamasisha
I chose this title to motivate us
Unaweza ukasema sasa mimi somo litanisaidiaje? Mimi sio mwana ATAPE.
You can ask, how is this lesson going to impact me?
Lakini naona hapo wana ATAPE wengi watarajiwa.
But I see many prospective ATAPE members.
Ndiyo, kuna wana ATAPE ambao ni wanachama,
There are those who are members,
lakini kuna wana ATAPE wengi watarajiwa.
but there are many prospective ATAPE members.
Na kama ambavyo hata Elda Mwambapa alituambia hapa, hiki chama cha ATAPE kina mzizi katika TUCASA au kule nyuma walikuwa wanaita Thisdaso.
As Elder Mwambapa has informed us, ATAPE has its roots in TUCASA or the former Thisdaso.
Thisdaso, Thisdasao,
All those names.
ikaja sasa ATAP na sasa ni ATAPE.
We had ATAPE and now ATAPE.
Kwa hiyo mimi najua kwamba kila mtu hapa ni mwana ATAPE.
And I know everyone here is ATAPE member.
Kwa hiyo somo linasema Danieli mwana ATAPE mwadilifu.
So our message says, Daniel, the faithful ATAPE member.
Tunasoma katika Danieli 6 fungu la kwanza mpaka 5, nasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote,
We read in Daniel chapter 6, verses 1 to 5. It pleased Darius to set over the kingdom 120 princes which should be over the whole kingdom.
na juu yao akaweka wakubwa watatu,
And over these three presidents,
na Danieli alikuwa mmoja wao,
of whom Daniel was the first,
ili maliwali hawa watoe hesabu kwao,
that the princes might give accounts unto them, and the king should have no damage.
mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali,
Then this Daniel was preferred above the presidents and princes,
kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
because an excellent spirit was found in him.
Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
And the king thought to set him over the whole realm.
Fungu la 4 nasema, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme,
Verse 4 says, then the presidents and princes sought to find occasion against Daniel concerning the kingdom.
lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa,
But they could find none occasion nor fault.
kwa maana alikuwa mwaminifu,
For as much as he was faithful,
wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
neither was there any error or fault found in him.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshitaki Danieli huyo
Then said these men, we shall not find an occasion against this Daniel,
tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
except we find it against him concerning the law of his God.
Sasa hapa tunaona
Now here we see
ufalme wa Babiloni umekwisha kuanguka
the Babylonian kingdom has fallen
chini ya mfalme Belshaza.
under King Belshazzar.
Na sasa hapa tunaona utawala mwingine unaingia
Now we see a new administration coming in.
chini ya mfalme Koreshi,
And Darius the king, Cyrus the king.
Cyrus. Tunaambiwa kwamba Biblia inatabiri kuhusiana na Koreshi kuangusha ufalme wa Babiloni.
And we are being told the Bible had predicted about Cyrus defeating the Babylonian kingdom.
Ukisoma katika Isaya 44 fungu la 28, Isaya 45 fungu la kwanza, Biblia inamuita Koreshi mchungaji wangu.
If you read Isaiah 44 verse 28, 45 verse 1 Isaiah, the Bible tells us that the Bible calls Cyrus the anointed of the Lord.
Biblia inamuita Masihi.
The Bible calls him the anointed.
Na sasa tunamuona Koreshi amekwisha kuingia katika utawala.
And we see Cyrus has taken the reign.
Ndiyo, Koreshi huyu alikuwa na eneo kubwa.
This Cyrus had a huge realm.
Tungekuwa na muda ningewaonyesha hilo eneo, lakini kwa sababu ya muda eleweni tu alikuwa na eneo kubwa katika dunia.
If we had time, I would have shown it unto you. But because of time, take note of that. He had a huge realm.
Sasa inaelezwa kwamba Koreshi alikuwa ni mtawala mahiri.
He was a very industrious ruler.
Kwa hiyo akaweka chini yake watawala wengine,
Under him, he put several leaders.
na mmojawapo alikuwa ni Dario Mmedi.
And one of them was Darius the Medes.
Huu ulikuwa ni utawala wa Uajemi na Umedi.
This was the Medes and Persian kingdom.
Akamweka Dario Mmedi kuwa mtawala katika eneo fulani la utawala wake.
And he took Darius to be from the Medes side to be one of their leaders.
Na tunaona kwamba na Dario naye alikuwa kiongozi mzuri, akagawanya utawala wake katika majimbo 120.
And he was also a good leader. And he divided his empire into 120 provinces.
Na katika hayo majimbo 120 akawaweka watawala watatu.
And in these provinces, he had set three presidents.
Inawezekana kila mtawala alipewa majimbo 40 kuweza kusimamia.
It is possible each of the presidents had 40 provinces.
Mmoja alipewa 40, mwingine alipewa 40, na Danieli naye akapewa 40.
One at 40, and another at 40, and Daniel had 40.
Lakini katika hao watawala watatu, mmoja akachipukia vizuri, ambaye si mwingine anaitwa Danieli.
But of the three presidents, one was more preferred, and his name is none other than Daniel.
Haleluya! Huyu alikuwa mwana ATAPE.
He was an ATAPE member.
Ndiyo, alikuwa huyu ni mwana ATAPE, mtaaluma huyu, mwana taaluma.
He was an ATAPE member.
Alifanya vizuri sana.
He did so well.
Basi kwa sababu alikuwa anafanya vizuri, Biblia inasema katika kile kitabu cha Danieli 6 fungu la 4, inasema basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshitaki Danieli kwa habari za ufalme,
Because he was doing well, the Bible says in verse 4 of Daniel chapter 6, the Bible says the princes and the two presidents tried to look for reasons in order to accuse Daniel concerning the kingdom.
lakini hawakuweza kupata sababu wala kosa,
But they were unable to find an occasion or the fault
kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
because he was so faithful. There was no fault, none occasion in him.
Yaani nashangaa sana nikiwaza maisha ya Danieli
It is really surprising when I think about his life, that he had no fault, that they tried everything.
kwamba hana kosa. Wamejaribu kumchunguza, wakampelekea na TAKUKURU ya wakati ule
They even brought TAKUKURU of that time, tried to look at everything together.
wakamchunguza, labda ametakatisha fedha,
Probably there was money laundering somewhere.
labda ameiba,
Probably it stolen or embezzled.
lakini hakupatikana na kosa
But there was no fault.
wala hatia ndani yake. Bwana asifiwe sana.
None an occasion. Praise the Lord.
Basi wakaanza majungu.
Then they started
Unajua,
Majungu.
akasema kwanza huyu ni mzee.
He is an old man.
Unajua wakati wa Danieli alikuwa na umri zaidi wa miaka 80.
He was above 8 years.
Akasema kwanza huyu ni mzee, alafu huyu ni mgeni, alafu kwanza alikuwepo katika utawala mwingine,
First, he's an old person. And then he's a foreigner. And he was from the former kingdom.
alafu tena anaabudu Mungu mwingine.
He is worshiping a different god.
Wakasema sasa huyu katika mambo haya ya ufalme hatuwezi kumkamata,
And then they said, concerning the kingdom, there is nothing we can find an occasion for,
tumjaribu kwa mambo mengine.
unless for other things,
Wakasema hatukupata sababu ya kumshtaki tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
except we find it against him concerning the law of his God.
Sasa hebu tumjaribu tumchunguze kwa sheria, kwa mambo ya Mungu wake.
Let's touch things concerning the law of his God.
Tumchunguze hapo.
Let's scrutinize him there.
Somo linasema Danieli mwana ATAPE mwadilifu.
Our message is Daniel, the faithful ATAPE member.
Lakini lengo la somo
The purpose of this message, the purpose of this lesson,
hili, kitu ambacho nataka tunapoondoka hapa tuweze kukamata,
what I want you to pick as you leave from this assembly, if you would forget everything else,
kama tutasahau mengine yote, lakini hili tuweze kukumbuka namna ambavyo unaweza kuwa mwana ATAPE mwadilifu na mwenye mafanikio.
but this you should remember, the manner how you can be a faithful ATAPE member and who is successful.
Namna gani mimi na wewe tunavyoweza kuwa wana ATAPE ambao ni waadilifu na wenye mafanikio.
How me and you, we can be ATAPE members who are faithful and who are successful.
Jambo la kwanza, omba ujazo wa Roho Mtakatifu.
First thing, pray for the infilling of the Holy Spirit.
Omba ujazo wa Roho Mtakatifu.
Pray for the infilling of the Holy Spirit.
Katika maisha ya Danieli ninamuona hata kipindi kile ambapo akiwa katika ile utawala wa Babiloni,
In the life of Daniel, I see when he was in the Babylonian kingdom,
wakati fulani Nebukadneza aliota ndoto.
certain times Nebuchadnezzar had a dream.
Alipoota ndoto hii akamwita Daniel, akamwambia Danieli, sijaelewa ndoto hii, ninaomba unisaidie kuelewa.
In this dream, and he called Daniel, I don't understand the dream. Can you help me to understand it?
Akasema hivi katika Danieli 4 fungu la 8, akasema kwa sababu roho ya miungu watakatifu
And in Daniel 4, chapter 8, verse 8, because the spirit of holy gods resides in you.
inakaa ndani yako.
Ninajua wewe una roho wa Mungu, unaweza kunisaidia kuelewa ndoto hii.
I know you have the Spirit of God. You can help me to understand the dream.
Danieli akamsaidia.
And Daniel helped the king.
Lakini sio hivyo tu.
Not only that,
Wakati fulani mfalme Belshaza
there was time King Belshazzar,
alifanya karamu moja,
he had a very huge banquet.
na katika hii karamu ulevi ulipoingia katika kichwa chake, akiwa pamoja na viongozi wengine katika ufalme wake, pamoja na wake zake na masuria wake, wakiwa wamekunywa na kulewa mvinyo, wakaagiza vikombe na vifaa vilivyokuwa katika hekalu kule Yerusalemu ambavyo sasa vilikuwa Babiloni, wavilete waanze kutumia kwa mvinyo.
And in this banquet, when they were intoxicated, together with other leaders of his kingdom and his wives and their concubines, while they were drunk and intoxicated with the wine, the king ordered that holy vessels should be used to drink wine from.
Baadaye Belshaza akashangaa kamkono kanaandika.
And the king was surprised to see a palm of hand writing on the wall.
Belshaza akatetemeka, inatetemeka, mwanaume anatetemeka.
And he was trembling. He was trembling. He was trembling, this man.
Baadaye alikuwepo malkia, akamwambia, bwana, kuna mtu katika ufalme
And then there was the queen. There is someone in your realm
ambaye anaweza akakusaidia kuelewa maana.
who can help you to comprehend the meaning of the writing.
Na yule malkia akamwambia mfalme, mtu huyu roho wa miungu watakatifu wanakaa ndani yake.
And the queen told the king, this man, the spirit of holy gods reside in him.
Danieli akaitwa akaenda.
Daniel was called before the king.
Alipokuwa mbele ya mfalme Belshaza,
When he was before the king,
Belshaza akasema, nimekuita Danieli, maana nimeambiwa roho ya miungu inakaa ndani yako.
the king said, I've called you Daniel because I've been informed the spirit of holy gods resides in you.
Yaani Danieli alikuwa kama Yusufu ambaye tumekwisha kuambiwa habari yake na mama hapa.
That is, Daniel was like Joseph that we have seen his story.
Yusufu alipokuwa mbele ya mfalme, alipokuwa mbele ya Farao, akatafsiri ile ndoto, akatoa na maana yake.
When Joseph was before Pharaoh and he interpreted the dream and he gave its meaning, Pharaoh said,
Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
where can we get such a person as Daniel, who had the Spirit of God in him?
Wanatape tuliopo hapa, kila siku ni ombi langu kwamba tuombe ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu.
For ATAPE members present here, every day it's my prayer that we should pray for the infilling of the Holy Spirit in our lives.
Na tayari Yesu amekwisha ahidi katika hilo.
And already, Jesus had already promised us that.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Katika Luka 11 fungu la 13 anasema,
In Luke 11 verse 13, the Bible says,
lakini ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu ninyi mnaoomba?
but ye who are wicked know how to give good gifts unto your children. How about your heavenly Father? Won't he give exceedingly his Holy Spirit to give to those that pray unto him?
Mungu wetu yuko tayari kutupatia Roho Mtakatifu.
Our God is ready to give us his Holy Spirit.
Hivyo basi, kama tunahitaji kuwa wana ATAPE
Therefore, if we want to be ATAPE members
ambao ni waadilifu na ambao wana mafanikio ya kweli, kila siku tuombe kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
that are faithful and who have true success, it is important that every day we pray every day to be filled with the Holy Spirit.
Swali linaulizwa mchana wa leo, ni namna gani ninavyoweza kuwa mwana ATAPE mwadilifu na mwenye mafanikio?
The question is asked this afternoon, how can I be an ATAPE member who is faithful and successful?
Jambo la pili, toa kilicho bora.
The second thing, give that which is the best.
Refuse to give less than the best.
Kataa kutoa pungufu ya kilicho bora.
Yani toa kilicho bora katika maisha yako.
Give the best in your life.
Don't be a mediocre.
Usiwe mtu wa katikati vuguvugu.
Yani unajua Danieli alikuwa ni mtu aliyetoa kitu kilicho bora.
You know, Daniel, he was someone who was giving something that was the best.
Wakati fulani Danieli na rafiki zake
Sometimes Daniel and his friends,
walikuwa mbele ya mfalme Nebukadneza.
they were before King Nebuchadnezzar.
Na Nebukadneza akawajaribu, akawachunguza.
And King Nebuchadnezzar tempted them. He scrutinized them.
Na ukisoma katika Danieli 1 fungu la 10,
If you read 1 verse 10, Daniel,
inasema kwamba Nebukadneza akamuona Danieli na marafiki zake mara 10 zaidi ya waganga, wachawi, washihiri na wote wenye maarifa wa kule Babiloni.
King Nebuchadnezzar saw Daniel and his friends 10 times better than the rest of the Babylonian Elite class.
Azimia kutoa kilicho bora
Determined to give the best.
katika kazi yako, pengine katika masomo yako, katika biashara yako.
In your work, in your studies, in your business.
Danieli alitoa kilicho bora alipokuwa kijana.
Daniel gave the best when he was a young man.
Danieli alitoa kilicho bora alipokuwa mtawala.
He gave the best when he was a leader.
Usiseme kwamba mimi ni kijana kweli naweza nikafanya kitu kizuri.
Don't say, I'm just a youth. Can I give something good?
Unaweza kufanya kitu kilicho bora.
You can do something that is the best.
Jiamini, unaweza.
Have confidence in yourself. You can.
Ndiyo,
Yes.
tunaambiwa kwamba miaka mingi iliyopita alikuwepo Rais Joseph Kabila.
We are being informed many years ago, there was President Joseph Kabila.
Alikuwa tu mtawala miaka 30 hivi, akiwa miaka 30.
He was the leader at age 30.
Alikuwa ni kijana tu.
He was just a young man.
Ndiyo, Mungu bado anaweza akatumia vijana.
Yes. God still can use young people.
Mungu bado anaweza akatumia wazee.
God can use, of course, the elderly.
Hata sasa Mungu anamtumia Danieli katika uzee wake.
Even now, he is using Daniel in his old age.
Usiseme kwamba mimi ni mzee,
Don't say, I'm too old, I can't.
siwezi kufanya jambo fulani.
I can't do something.
Inawezekana.
It is possible.
Maana hata sasa hivi rais wa Marekani Joe Biden amekuwa rais akiwa na umri wa miaka 78.
Because even though the President of the United States, Joe Biden, is the president at age 78, so it is possible even for old people
Ndiyo, inawezekana hata kwa wazee kufanya kitu fulani, kutoa kilicho bora.
to do something, to give the best.
Amini kwamba inawezekana.
Believe that it is possible.
Waziri Mkuu wa Uingereza,
The President of the United Kingdom,
huyu waziri mkuu alianza kutawala kati ya mwaka 1940 mpaka 1951.
who reigned from 1940 to 1951, he is named Winston Churchill.
Anaitwa Winston Churchill. Alisema neno haya, akasema mafanikio sio ajali,
He said these words. He said, success is not an accident,
bali ni kujituma,
but it is commitment.
ni kuwa na uvumilivu,
It is to persevere.
ni kujifunza, ni kujitoa muhanga.
It is to learn. It is to sacrifice yourself.
Lakini kikubwa kuliko yote,
But the more that takes precedence is to love what you're doing.
kupenda unachokifanya. Kama wewe, ninaamini utaanza kufuatisha kile ambacho Winston Churchill alisema, hakika utafanikiwa.
If you put what Winston Churchill said into practice, you definitely would succeed.
Sio ajali,
It's not an accident.
ni kujituma.
It is being committed.
Sio ajali, ni uvumilivu.
It's not an accident. It is perseverance.
Sio ajali, ni kujifunza.
It's not an accident. It is learning.
Sio ajali, ni kujitoa muhanga, ni kupenda kile unachofanya, ni kugive your best, kutoa kile kilicho bora.
It's not an accident. It is sacrificing yourself. It is loving what you're doing. Ni kutoa kilicho bora, to give that which is the best.
Wakati fulani nilikuwa ninatembea kwenye gari, nikaona mbwa.
Certain times I was walking, and then I saw a dog.
Mbwa alikuwa na mfupa.
The dog had a bone,
Mbwa alipokuwa na mfupa nikashangaa sana.
and I was surprised so much.
Alikuwa anataka kuvuka barabara na sisi tunapita na gari.
And it was about to cross the road, and we were passing by car.
Akasema sasa huyu mbwa si tutamgonga.
And I was asking myself, we could knock down this dog.
Wakati tunafikiri, nikamwambia mwenzangu aliyekuwa anaendesha gari, labda punguza kidogo.
Then I asked the driver, can you slow down a little bit?
Lakini tulikuwa karibu kabisa na yule mbwa.
But we were just close to the dog.
Yule mbwa akaongeza spidi ili kupita ile barabara.
And the dog, of course, added his speed in order to cross the road.
Lakini kabla hajapita ile barabara,
But before the dog crossed the road,
kuna kitu fulani aliweza kudondosha.
something fell down from the dog.
Sasa nikashangaa ni kitu gani hiki?
And then I was asking, what is it?
Nikamwambia yule mwenye gari, hebu turudi nyuma tuangalie.
And then I asked the driver to make a reverse, and then
Tulipoteremka tukaangalia,
when we disembarked and tried to see what was happening, and we were quite surprised.
tukashangaa sana. Akasema kumbe ilikuwa tu ni mfupa.
It was just a bone.
Nikajifunza kwamba ili huyu mbwa aweze kupita mahali hapa, afanikiwe kupita barabara, ilibidi adondoshe mfupa.
And then I learned that for the dog to be able to cross this road and for it to be able to cross the road successful, it was necessary for it to drop the bone.
Na sisi ili tuweze kutoa kile kilicho bora,
And for us to be able to give the best
ili kuweza kubariki watu kwa sababu tumebarikiwa, lazima tuache mifupa.
in order to bless the people because we have been blessed, it is impossible that we leave our bones behind.
Acha mfupa wa kukata tamaa.
The bone of discouragement.
Acha mfupa wa kutotafuta mawazo mapya ili uweze kufanikiwa.
The bone of not looking for positive thoughts.
Acha mfupa wa kufanya mambo yale yale miaka na miaka, hata kama ufanikiwi unafanya hayo hayo, una enjoy status quo.
The bone of doing the same thing again and again and again.
Achana na hiyo.
And enjoying that status quo, leave that behind.
Hata uvivu ni aina ya mfupa.
Even laziness is that type of a bone.
Kuna watu wengine ambao tunashangilia na kufurahi tunapoona wengine wameshindwa.
You know, some of us get happiness when others fail.
Huo ni mfupa.
That's a bone.
Kuna watu wengine ambao tuna chuki na hasira na wivu tunapoona wengine wanafanikiwa.
Others are full of hatred and jealous when we see others successful.
Mwanatape ambaye anataka kufanikiwa, akimwona mwenzake anaanguka hawezi kuchekelea,
An ATAPE member wants to be successful, and he sees another person falling, he won't be happy.
anasema amefulia.
They will say, amefulia.
Alikuwa anajifanya sana anajua.
He pretended to know so much.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
Utamtia moyo, maana wewe ni mwana ATAPE mwadilifu.
You need to encourage him because you are that faithful ATAPE member.
Unataka kuwa kama Daniel jinsi alivyokuwa.
You want to be like Daniel.
Ndiyo, tuache mtazamo wa baadhi ya wengine tunaenda hata kwa kutafuta mambo ya kishirikina na uganga na uchawi ili kutaka mambo ya mafanikio.
Some of us resort to superstition in order to have success.
La hasha, tumtegemee Mungu pekee.
Rather, let us depend on God.
Yohana anasema neno haya, waraka wa tatu wa Yohana 1 fungu la 2.
John says these words in 1 John chapter,
Waraka wa tatu wa Yohana 1 fungu la 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
Beloved, I pray that you succeed in all things and to have your good health
na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
as your spirit prospereth.
Mungu anapenda tufanikiwe sisi wana ATAPE.
God loves us to succeed. We ATAPE members.
Anafurahia kwa mafanikio yetu.
It is his pleasure. It is his happiness, our success.
Mwana ATAPE azimia kutoa kilicho bora.
ATAPE member determined to give the best.
Refuse to give less than the best.
Kataa kutoa pungufu ya kilicho bora.
Swali linaulizwa mchana wa leo, ninawezaje kuwa mwana ATAPE mwadilifu na mwenye mafanikio?
The question is asked this afternoon. How can I be an ATAPE member, faithful and successful?
Jambo la tatu,
The third most important thing, determine to be faithful.
azimia kuwa mwaminifu. Azimia kuwa mwaminifu.
Determined to be faithful.
Unajua Danieli alikuwa mwaminifu.
You know, Daniel was faithful.
Ndio maana tunaambiwa hapa kwamba Danieli alifanya vizuri sana
And this is where we are informed that Daniel did so well,
hata kuchunga mahesabu ya mfalme.
even in keeping the accounts of the king,
Inasema ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
so that the princes could give accounts unto them and the king should have no damage.
Hawa maliwali walikuwa ni mawakili.
These princes were stewards.
Kwa hiyo Danieli aliangalia vizuri kabisa kwamba fedha za serikali zisiliwe.
So Daniel was quite candid in looking at these accounts.
Alikuwa anachunga mafisadi.
He was really scrutinizing against,
Wakasema hapa huyu jamaa huyu si wa kawaida,
and of course they were afraid of him.
hapitiki kirahisi.
And he was unable to really allow any embezzlement.
Maana wanataka kufanya forgery wamuingize na Danieli.
So for any forger they wanted him in,
Danieli anakataa.
he would refuse.
Alikuwa wakili mwaminifu.
He was a faithful steward.
Wakorintho wa kwanza 4 fungu la kwanza na pili anasema, mtu na atuhesabu hivi ya kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
1 Corinthians 4 verses 1 and 2 says, let someone account us that we are servants of Christ and stewards of the mysteries of God.
Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
For faithfulness is what is needed for a steward.
Mtu na tuhesabu hivi ya kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Let someone account us that we are servants of Christ and stewards of the mysteries of God.
Jiulize, je, mimi ni mwaminifu?
Ask yourself, am I faithful?
Mwaminifu kwa Mungu?
Faithful to God?
Mwaminifu kwa mke wangu?
Faithful to my wife?
Mwaminifu kwa mume wangu?
Faithful to my husband?
Je, mimi ni mwaminifu katika kuutunza huu mwili
Am I faithful in protecting my body
na kuulisha na kutumia vitu ambavyo vinafaa?
and feeding it and using things that are appropriate to the body.
Je, mimi ni mwaminifu kutumia uwezo, kutumia karama, kutumia talanta na uwezo ambao Mungu amenipatia?
Am I faithful to use my ability, to use my potentialities, to use the gifts that I have and all the endowments God has given me?
Je, mimi ni mwaminifu kutumia muda kwa utukufu wa Mungu?
Am I faithful to use my time for the glory of God?
Je, mimi ni mwaminifu katika mali ambayo Mungu amenipatia?
Am I faithful for the wealth and property that God has given me?
Je, ninatoa zaka na sadaka kwa uaminifu?
Am I returning tithe and offerings faithful?
Kama unataka kuwa kama Daniel, azimia kuwa mwaminifu.
If you want to be like Daniel, determined to be faithful, let someone account us that we are servants of Christ
Mtu na tuhesabu hivi ya kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
and stewards of the mysteries of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Swali linaulizwa mchana wa leo, ninawezaje kuwa mwana ATAPE mwadilifu na mwenye mafanikio?
The question is asked this afternoon, how can I be an ATAPE member who is faithful and who is successful?
Jambo la kwanza nimesema, omba ujazo wa Roho Mtakatifu.
The first thing I said, pray for the infilling of the Holy Spirit.
Jambo la pili, toa kilicho bora.
The second thing, give that which is the best.
Give less than the best.
Usitoe pungufu ya kilicho bora.
Jambo la tatu, azimia kuwa mwaminifu katika maisha yako.
The third item, determined to be faithful in your life.
Lakini jambo la nne na la mwisho,
The fourth and last thing,
palilia roho ya maombi.
cultivate the spirit of prayer.
Palilia roho ya maombi na kusoma neno la Mungu.
Cultivate the spirit of prayer and to read God's word.
Ujasiri wa Danieli
The courage that Daniel had
ulitokana na tabia yake ya kuomba.
was the result of his behavior to pray.
Alikuwa ni mtu wa maombi.
He was a prayerful man.
Alikuwa ni mtu ambaye anasoma Biblia.
He was someone who learned the Bible.
Alitengeneza tabia hii ya maombi tangu akiwa kijana mdogo.
He cultivated this behavior since a youth.
Tunaona kile kipindi wakati amefikishwa kule Babeli,
So we see when he was in Babylon,
mfalme ameota ndoto,
the king had a dream,
mfalme akawaita waganga, wasihiri na wote wenye maarifa,
and he called all his superstitious leaders and all wise men of Babylon,
wakashindwa kueleza maana yake.
and they were unable to give them meaning.
Mfalme akaamuru kwamba waweze kuuawa.
And the kingdom commanded them to be slaughtered.
Lakini kabla hawajauawa,
But before they were slain,
Danieli akajitokeza.
Daniel appeared,
Akasema, mbona amri ya mfalme ni kali kiasi hicho?
and he was, why is the king's command so stern?
Hebu atupe muda
Can we get some more time?
tumwombe Mungu wa mbinguni.
And then we got to pray to the king,
Mungu atafanya kitu.
and our God is going to do something.
Mungu atafanya kitu.
He will do something.
Na kweli Danieli aliomba na rafiki zake, na akaenda baadaye Mungu akamuonyesha,
And of course, Daniel, he prayed with his friends, and later on the God revealed unto Daniel, and he went before Nebuchadnezzar, and before the king,
akaenda mbele ya Nebukadneza. Alipoenda mbele ya Nebukadneza akaelezea ile ndoto.
he explained the dream,
Ni ile ndoto ya Danieli 2.
the dream in Daniel chapter 2.
Na mfalme akashangaa sana.
And the king was so astonished.
Ukisoma katika Danieli 2 fungu la 47 anasema,
If you read verse 47 of Daniel chapter 2,
na mfalme akajibu akamwambia Danieli,
and the king responded and said,
hakika Mungu wenu ni Mungu wa miungu
indeed your God is the God of gods and the Lord of lords,
na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri hii,
who can make known the mystery of this dream,
kwa kuwa wewe uliweza kufumbua siri hii.
because you are able to open the mystery.
Rafiki zangu, napenda niwaambie kwamba kuna mambo tu ambayo yanaweza kujibiwa na maombi.
I want to tell you, my friends, there are things only prayer can answer them.
Kama unahitaji kuwa ni mtu mwanatape ambaye ni mwenye mafanikio ya kweli na mwadilifu,
If you want to be an ATAPE member with true success and faithful,
oh rafiki yangu, lazima utengeneze, upalilie tabia ya maombi katika maisha yako.
it is important to cultivate the spirit of prayer in your life.
Ndiyo, imefika sasa.
Yes, it's time.
Hao watu wamemchunguza Danieli
These people have tried to investigate Daniel, and concerning the kingdom, it was impossible.
na wakaona kwamba katika mambo ya ufalme haiwezekani. Tunaweza kumfikia tu kupitia mambo ya sheria ya Mungu wake.
We can only touch him regarding the things concerning the law of his God.
Na sasa wakatunga sheria kwamba asiwepo yoyote ambaye atamwabudu Mungu mwingine isipokuwa Dario tu.
And now they passed the law that there should be none in the kingdom worshiping any other god except Darius only.
Walifikiri kwamba Danieli angefanya vinginevyo, lakini Danieli aliendelea kumwomba Mungu wa mbinguni mara tatu kila siku.
They thought probably Daniel would have done otherwise. But Daniel remained to worship the God of heaven. 3 times a day.
Kila siku akawa anatoka ofisini mwake, ikifika muda wa maombi anaenda kumwomba Mungu wa mbinguni.
Every day from his office, when it's a prayer time, he would go to worship the heavenly King.
Akifika pale katika chumba chake,
When he reaches in his room, he opens the door, pointing to Jerusalem.
anafungua dirisha kuelekea Yerusalemu. Oh, ni jambo la ajabu kabisa.
Oh, this is amazing.
Danieli alikuwa Babiloni, lakini anafungua dirisha lake kuelekea Yerusalemu.
He was in Babylonian Empire, but he opens the window towards Jerusalem.
Ni kweli sisi wana ATAPE tupo duniani, na dunia hii inafananishwa na Babiloni, lakini mtazamo wetu unaelekea Yerusalemu ya mbinguni.
It is true that we ATAPE members are in the world, and this world is like Babylon. But our perspective must be towards heavenly Jerusalem.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndiyo, tuko hapa duniani, tuko katika Babiloni hii, lakini ni kweli tunatembea katika Babiloni hii ya hapa duniani, lakini mtazamo wetu upo katika Yerusalemu ya mbinguni, mahali ambapo Biblia inasema jicho halijaona wala sikio halijasikia wala hayajaingia katika moyo wa mwanadamu mambo ambayo Mungu amewaandalia hao wampendao.
Yes, we are in the world. We are in this Babylonian Empire. And we are walking in this Babylonian Empire. But our perspective is in the heavenly Jerusalem. A place where the Bible says, an eye has never seen and an ear has never heard, neither entered into the heart of men the things that God has prepared for his people, for his elect.
Unajua,
You know,
ukiwa ni mwana ATAPE,
if you're an ATAPE member,
sasa utaondoka kwenda kuwahubiri wengine, kwa sababu umebarikiwa.
you'll be able to live to preach unto other people because you've been blessed.
Sasa unaenda kubariki wengine.
Now you got to bless.
Ndio lengo kubwa la ATAPE, kuhubiri Injili.
That's the main purpose of ATAPE, to preach the gospel.
Ndio maana tuko hapa duniani, sio kwa ajili ya biashara nyingine yoyote, lakini ni biashara ya kuhubiri Injili.
And that's why we're in the world. Not because for any other business. It's the business of preaching the gospel.
Ndio tunaweza tukafanya mambo mengine ya ujasiriamali, kusaidiana sisi kwa sisi, kuwasaidia wengine kwa mambo ya afya, kuwasaidia wengine kwa mambo ya kisheria.
We can do some other stuff, entrepreneurship, helping each other, to help others in terms of their health, to help them legally.
Tunafanya mambo mazuri kabisa, lakini hayo yote tunapokuwa tunafanya, tunawaelekeza watu kwa Mungu, tunawahubiri, tunawaelekeza kwa Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu.
We do many good things. But while we are doing all these things, we should direct people to God. We preach unto them. We direct them to Jesus Christ, the Lamb of God who taketh away the sin of the world.
Danieli alikuwa ni mwana ATAPE,
Daniel, he was an ATAPE member
mwana ATAPE asiyekuwa wa kawaida.
who was quite extraordinary.
Alikataa mediocrity.
He refused uvuguvugu.
Aliamua kufanya kilicho bora.
He decided to do the best.
Alipalilia tabia ya maombi katika maisha yake.
He cultivated the behavior of a praying person.
Alikuwa ni mwaminifu.
He was faithful.
Kila wakati aliomba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
Every time he prayed for the infilling of the Holy Spirit.
Ndio maana nina maneno haya ambayo nataka kusema
That is why I have these words that I want to say.
kutoka Yerusalemu jijini kwa Wayahudi, akiwa na zake ndugu kijana huyu makini, hakuacha yake hamu kutafuta ya adili. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Kafika kule Babeli, mezani kukaandikwa chakula chenye fahari cha mfalme Nebukadneza. Hapo akawa makini kutumia kifaacho. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mfalme kamchagua asome chuo kikuu, kajifunza hizo lugha, kaondoa umbumbumbu, maarifa kayapata, kachimba hayo mabuku. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Kisha alipohitimu kasimama mbele yake mfalme, kamjaribu kwa maswali kedekede. Danieli akafaulu kwa alama za misonge. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Katafsiri ile ndoto lomuumiza mfalme, kafumua lile fumbo long'ata kama nge, kachambua yale mambo ya hakika na milele. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Danieli mwana maombi aliomba kila mara, Kweli kapiga magoti, kamimina zake dua, na sasa akasitawi kama baraka za Bwana. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Wakasimama waovu wabaya kama shetani, wakatafuta uovu kumpakazia Danieli. Hakuonekana ovu, msafi kama theluji. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Yakakimbia kwa mfalme kutunga ile amri, ni kali kama umeme kumnasa Danieli. Bila kujua mfalme kasaini ile amri. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Katupwa tundu la simba wakali kama moto, hao wapate kumla yeye kuwa kitoweo. Simba wafyata mikia, wapole kama kondoo. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Malaika wake Bwana akafunga hayo makanwa, na simba wakazuiwa wasiweze kufurukuta. Danieli kaokolewa, huyo shujaa wa Bwana. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mfalme akang'amua hila za hao waovu, kibao kikageuka humo ndani ya tundu, wao sasa wakatupwa na kubebeshwa aibu. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Simba wakawatafuna na kuwatia mkong'oto, adhabu wakaipata sawa na hayo matendo, adabu wakashikishwa mkong'oto na hicho kifo. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mfalme akatangaza, Bwana Mungu ndiye hai, apaswa kuabudiwa, kwani ndiye muumbaji, mfalme na mtawala, mwenye mamlaka na mlinzi. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Yahitaji ujasiri, yahitaji ujasiri kusimama kwake Bwana. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ni ombi langu kwamba
It is my prayer that this afternoon
mchana huu wa leo kwamba tuweze kuwa kama Danieli.
that we should be like Daniel.
Danieli alisimama imara
Daniel stood firm.
kila wakati, aliazimia kutoa kile kilicho bora.
Every time he determined to give the best.
Danieli alikuwa mwaminifu, alipalilia tabia ya maombi.
Daniel was faithful. He cultivated the prayerful spirit.
Wangapi wanaosema Bwana tusaidie tuwe kama Danieli, ATAPE waadilifu?
How many say that, Lord, help us to be like Daniel? Our faithful ATAPE members.
Haleluya! Tusimame, tusimame.
Hallelujah. We raise up.
Basi tutaimba ule
We will sing and
wimbo ambao tuliimba,
that we sang a song.
tulianza nao ule, tusimame imara. Tunataka kusimama imara
We want to stand firm.
katika dunia hii yenye changamoto kubwa.
In this challenging world
Katika dunia hii watu wanatafuta mafanikio ya dunia hii,
where people are looking for success
wanamsahau Mungu.
and they forget God.
Kikubwa ambacho ninaomba sisi wana ATAPE tuwe,
What I want us to be ATAPE members, the first is to cultivate the spirit of our holiness.
cha kwanza ni kupalilia tabia ya utakatifu. Tabia ya utakatifu.
The spirit of holiness.
Tujenge tabia ya uadilifu, tabia ya uaminifu katika maisha yetu.
We need to cultivate the spirit of faithfulness. The spirit of faithfulness in our lives.
Sisi ndio tuwe Biblia.
Let us be the Bible.
Kuna watu wengine ambao hawatasoma hii Biblia, lakini wakiona maisha yetu kwao itakuwa Biblia.
Others might be unable to read the Bible, but if they look at our lives, they'll be able to see the Bible.
Sisi wanachama wa ATAPE na sisi wanachama watarajiwa wa ATAPE.
Let we ATAPE members and we prospective members of ATAPE.
Bwana atusaidie sana.
May God help us so much.
Basi tuimbe ule wimbo.
May we sing this song.
Wimbo namba 68.
Umtetee Mungu duniani, ijapo pepo kali za vuma, mwamba ni pekee pana nguvu. Dhambi Wakati mwingine tunapungua sana,
Sometimes we fall short.
lakini kumbe kuna watu wale wa zamani,
But the old people in the Bible,
mashujaa wa zamani, tunapoona maisha yao,
when we examine their lives, it is true,
ni kweli nao walikuwa ni wanadamu na wana mapungufu,
they were human beings beset by weaknesses.
lakini licha ya mapungufu hayo walikutegemea wewe wakafanikiwa.
But despite the weaknesses, they depended on you and they were successful.
Na sisi Baba utusaidie.
Our Father, help us also.
Sisi wanachama wa ATAPE
We ATAPE members
na wanachama watarajiwa,
and those that are prospective,
kila wakati maisha yetu
every time in our lives,
yaongozwe na Roho Mtakatifu.
let them be led by you.
Kila wakati tunuie kufanya kilicho bora katika kazi zetu binafsi, katika kazi yako, iwe tunasoma katika vyuo mbalimbali.
Every time, help us to determine to do the best in our personal works, in your work, whether we are studying in different universities, why don't we be 10 times better?
Kwa nini tusiwe mara 10 zaidi Baba? Lakini tena tusaidie tuwe waaminifu.
Our Father, also help us to be faithful.
Lakini tena Mungu wetu tusaidie kupalilia roho ya maombi.
Our God, also help us to cultivate the spirit of prayer.
Tutawezaje kuwa waaminifu?
How can we be faithful?
Tutawezaje kujazwa na Roho Mtakatifu?
How can we be filled by your Holy Spirit?
Tutawezaje kutoa kitu kilicho bora kama hatuombi na kusoma neno lako?
How can we give the best unless we pray and study your word?
Lazima tusome na kuomba.
We have to study and pray.
Tusaidie Mungu wetu.
Help us, our God.
Baba, mkutano huu unaufahamu.
Father, this assembly, you know it.
Wengine wana matatizo yao binafsi,
You are acquainted with the problems of everyone here.
matatizo ya kimwili, matatizo katika kazi, matatizo pengine katika masomo yao.
Whether they be personal problems, problems at work, problems at studies.
Baba, unayafahamu matatizo yote.
Father, you are acquainted with all these problems.
Baba, hebu saidia watu wako, chukua mizigo yao, waweke huru kuanzia sasa, kuanzia leo kuendelea.
Father, help your people. Carry their burdens. Set them free from now. From today onwards, everyone in our midst, let him feel free forever.
Kila mtu aliyeko hapa Baba ajisikie huru milele. Asante Mungu wetu, ndilo ombi letu kwa jina la Yesu Bwana yetu.
Thank you, our God. This is our prayer in the name of our Lord Jesus Christ.
Amen.